Unaona hii dunia iko na watu wa hovyo, yani wazee wa hovyo, mwanzo wa feri mpaka Lungalunga. Kuna wazee wengine wa hovyo sana, sijui ujana wao kuna vitu hawajavifanya ujana wao wala ni vipi, kwa sababu haiwezekani wewe uko na watoto alafu unauza shamba, unauza plot na unajua wazi uko na watoto wa kiume, sawa, wa kike wataolewa, hawa wa kiume watafanya? Unauza ploti, alafu vile ambavyo akili zao mpunguani fupi, anachukua pesa anaenda tafuta mwanamke mchanga mchanga, anampangishia ama anamjengea kanyumba ka saizi, anaishi naye huko. Amesahau watoto huku, amesahau bibi alizaa naye hao watoto, naye amerudi kijana, maanake pesa zimemtia wazimu. Siku mbili pesa zimeisha, mwanamke anakufukuza, anabaki na nyumba. Umemtengenezea nyumba hata kuliko ile yao kwenye uko nayo kule nyumbani. Kwa hivyo wazee wetu, hiyo tabia mko nayo muache. Angalieni watoto, angalieni mbele. Usifanye tu kitu kwamba wewe mzee utauza vipi shamba? Utauza vipi shamba na uko na watoto wa kiume? Alafu mbaya zaidi unaenda chukua mtoto mdogo, rika la mtoto wako ndio anakuwa bibi yako. Unatafuta kuibiwa wewe. Wewe unatafuta kuibiwa, kuna lolote.